Simba na Sungura. Hii ni hadithi fupi ninayokuletea kwa wakati huu. Karibu ufuatane nami msimulizi wako Jackson Michael. Hapo zamani za kale palikuwa na simba aliyejulikana kama mfalme wa wanyama wote porini. Siku moja mfalme simba aliamua kumtembelea sungura aliyejulikana kuwa ni mwerevu na mjanja sana kule porini. Basi simba alipofika nyumbani kwa sungura, sungura akatoka na kumkaribisha akae. Simba akakataa kukaa, akamwambia, sijala siku ya tatu leo. Swala na nyumbu ambao ndio chakula chetu ukoo wa kifalme wamegoma kabisa, wanasema tusubiri hadi mmoja wao afe ndio tule mzoga. Simba akaendelea kumwambia sungura, mgomo huu umetushangaza sana familia ya kifalme, na katika kikao chetu cha ikulu jana tumeamua kuwa kwa sababu nyie mko jirani na ni wengi sana, basi nyie ndio mtakuwa chakula chetu. Sungura kwa wakati huo alikuwa anamsikiliza kwa makini sana simba. Baada ya maelezo marefu kutoka kwa simba kuhusu maamuzi ya familia ya kifalme, sungura akamwambia hivi, lakini ewe mfalme, kwa nini uhangaike kutafuta chakula wakati mnazaa vitoto vingi hivyo? Sie sungura tupo wadogo kama watoto wenu, na hata nyama ya watoto wenu ni tamu kuliko yetu. Simba baada ya kusikiliza kwa makini akamshukuru sungura kwa kumpatia ushauri huo, na baadaye akaamua kurudi nyumbani. Simba alipofika nyumbani akaanza kukamata vitoto vyake kisha akavila. Alipokuja mama wa vitoto vile akakuta vitano vimeshaliwa tayari. Simba jike akaanza kugomba na kupigana na mumewe. Baada ya ugomvi, simba jike akamuuliza dume, kwa nini umefanya kitendo hiki kibaya namna hii? Kwa nini umewaua watoto? Simba dume akajibu, ni shauri ya sungura, kaniambia watoto wetu ni watamu kuliko wao. Simba jike baada ya kusikia hivyo alikasirika sana, akamwendea sungura mbio. Sungura baada ya kumuona simba jike anamfuata akaanza kukimbia, hivyo akaanza kufukuzana hadi kwenye kichuguu. Sungura akaingia kwenye shimo, simba akawa amemkamata mkia na kuanza kumvuta. Sungura alipoona kashikwa mkia akamwambia simba hivi, mbona unaacha kushika mkia unashika mzizi wa mti? Simba kusikia hivyo akaachia mkia wa sungura na kushika mzizi wa mti akidhani ndio mkia wa sungura. Sungura akamwambia, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, vuta kwa nguvu. Sungura akajichimbia chini zaidi na simba akaambulia kitu, akarudi nyumbani kwa huzuni na masikitiko makubwa. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu hii ya Simba na Sungura. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nami kwa simu namba 0659282375, 0659282375. Asante sana kwa kunisikiliza.